Sababu ya kwanza kubwa kuliko zote, tunatoa kwa Mungu aliye hai, lakini bado tunaabudu miungu mingine. Yaani kuna baadhi ya Wakristo kila mchango anatoa, lakini haamini kwa Mungu aliye hai, bado ana Mungu wake mfukoni, ana kahirizi mfukoni, ana mganga wake sehemu fulani. Kuna wengine wamechanjwa chale mwili mzima, chale tupu, yaani hajiamini. Mungu ana wivu. Kuwa tajiri ndani ya Kristo si dhambi. Dhambi ni umepataje utajiri au unautumiaje utajiri. Hiyo ndo dhambi, hilo ndo kosa. Lakini kuwa tajiri si kosa, bali unautumiaje utajiri au umeupatapataje utajiri. Maisha yetu ya dhambi, kukaa muda mrefu bila maungamo, bila toba, yanatufanya Mungu asitubariki zaidi. Maanake ana wivu, anaumia. Sababu nyingine ni mapato ya aibu, kwamba kweli unatoa, lakini unachotoa kanisani ni pato lako la aibu. Wewe unajua umepata kwa njia gani? Hiyo njia uliotumia kupata ni pato la aibu. Sasa Mungu hawezi kukubariki zaidi. Mwombe Mungu atusaidie tuwe na njia sahihi, njia nzuri za kujipatia kipato, ili kile kipato kwa Mungu kiwe cha baraka, kiwe cha neema. Mwombe Mungu akubadilishie kazi, akubadilishie biashara. Kama unaamini biashara hiyo, kazi yako hiyo, kipato chake ni cha aibu, hebu mwombe Mungu. Mungu anaweza akubadilishie namna ya kujipatia kipato ili utoe ubarikiwe zaidi. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako, nakushukuru kwa ajili ya sifa na utukufu mwingi ambao unao, nami nakushukuru kwa hayo yote. Wewe pekee unastahili kusifiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kushukuriwa. Nami nakushukuru na kusifu na kuabudu. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Magoro Gamaele, nitegemee Mungu mwana wa Palochi Ndimbo. Karibu Haradali Media, karibu Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Leo tunaangazia sababu 24 kwa nini baadhi yetu tunajitahidi sana kutoa lakini hatubarikiwi zaidi. Wako baadhi yetu wa Kristo, michango yote tunatoa, tunapambana, tunatoa, lakini mbona baraka haziongezeki? Baraka zetu ziko pale pale, hatubarikiwi zaidi, hatuinuliwi kwa viwango vya juu vya baraka. Pamoja na sababu nyingi zilizopo, leo nakuletea sababu 24 kwa nini baadhi yetu tunatoa sana lakini hatubarikiwi zaidi. Sababu ya kwanza kubwa kuliko zote, tunatoa kwa Mungu aliye hai, lakini bado tunaabudu miungu mingine. Yaani kuna baadhi ya Wakristo kila mchango anatoa, lakini haamini kwa Mungu aliye hai, bado ana Mungu wake mfukoni, ana kahirizi mfukoni, ana mganga wake sehemu fulani. Kuna wengine wamechanjwa chale mwili mzima, chale tupu, yaani hajiamini. Mungu ana wivu. Kwenye Kutoka sura 20 anasema yeye ana wivu, usiabudu miungu mingine ila yeye. Tena kasema wazi, ana wivu, anaumia anapokuona zaka unatoa, mavuno umetoa, harambee zote umeshiriki, jumuiya haukosi, lakini una hirizi, una mganga wako sehemu fulani. Kwa usitegemee baraka zaidi, usitegemee neema zaidi. Na tukumbuke hata shetani naye anabariki watu wake.
Kwa kuna baadhi ya wenzetu tunaona wana maendeleo mengi, lakini huenda Mungu hahusiki kabisa. Kwa hiyo usishangae mbona yule hatoi sana na ana maisha mazuri. Kuna anakotoa, kuna sehemu anakotoa. Wewe toa kwa Yesu, lakini jitahidi sana, toa kanisani, mwamini Mungu. Mungu ana wivu, Mungu anachukia tunapokwenda kanisani kutoa, lakini tukitoka tuna miungu yetu. Hii ni sababu ya kwanza ambayo inapelekea baadhi yetu tunajitahidi kutoa, tunatoa, lakini baraka haziongezeki. Sababu ya pili, tunamwibia Mungu, hatutoi kwa ukamilifu wake. Malaki sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 8, Waefeso sura ya 4 aya ya 20. Tunatoa kwa kumwibia Mungu, hatutoi kwa ukamilifu wake. Sisi ni wezi, wengi wetu ni wezi. Kweli umetoa zaka, lakini zaka yako sio kamili. Kweli umeahidi 50,000, lakini wewe hukupaswa kuahidi 50,000 ya ujenzi. Kwa kipato chako ulipaswa uahidi 200,000, 500,000, milioni. Wiki hii nimesali jimbo fulani, parokia fulani, nimefanya harambee fupi ya maombi ya siku 12. Mama mmoja kasema mimi nitachangia milioni 1. Watu wanashtuka. Ni mama mstaafu kabisa, anaonekana mtu mzima, akasema 1 million. Lakini kuna waliosema 30,000, 40, 50, 70. Sasa wewe jiulize, unatoa kiwango sawa sawa na pato lako, au na wewe ni miongoni mwa wezi tunaomwibia Mungu? Kweli umeahidi na ahadi yako umemaliza. Je, ulichoahidi kinaendana na uchumi wako? Mbona ukienda kwenye harusi unaahidi pakubwa, 500,000, milioni 2, 300,000, au kwa vile kule kuna kula na kunywa, kupongezana, selfie, kucheza, lakini mbona hatushindani mashindano yaliyo mema kanisani? Hii ni sababu ya pili ambayo inapelekea watu wengi tunapambana kutoa lakini hatubarikiwi zaidi. Sababu ya tatu ni kutoa matoleo kilema, makapi, mabaki mabaki. Baada ya kumaliza matumizi yako yote ya muhimu ndo unamkumbuka Mungu. Malaki 1:12 hadi 14, Mambo ya Walawi 22:20 hadi 25. Yaani kuna mtu akishapata pesa kwanza anamaliza matumizi yake yote, shida zake zote, imebaki 5,000 ndo anamkumbuka Mungu. Sasa maliza mambo yake yote muhimu, imebakia chenchi ya sigara mfukoni hapo, chenchi ya ugoro, ndo hiyo anampelekea Mungu. Kweli umetoa, lakini umetoa wakati upi? Yaani ushamaliza mambo yako yote yameisha, ndo unakumbuka kuna ujenzi niliahidi, kuna zaka sijatoa, sijatoa sadaka kwa ajili ya wahitaji, matendo ya huruma, ukarimu. Wapendwa katika Kristo, unaposoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 6 aya 33, tunahimizwa tuutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote Mungu ameahidi atatuzidishia. Kwa nini wewe ukipata tu kwanza unaanza mambo yako we, kikibakia ndo unamkumbuka Mungu? Kwa Mungu ni wa mwisho.
Wa kwanza nani? Kodi ya nyumba. Wa kwanza nani? Mke wako. Wa kwanza nani? Mme wako. Wa kwanza nani? Mwanao. Mungu ndo wa mwisho. Hii ni sababu ya tatu ambayo inapelekea baadhi yetu tunatoa ila hatubarikiwi zaidi. Sababu ya nne, tunatoa na kuendelea kuishi maisha yetu ya anasa, maisha yetu ya dhambi. Mambo Isaya sura ya kwanza aya 11 hadi aya ya 20. Isaya sura ile ya kwanza aya 11 hadi aya 20. Wapendwa katika Kristo, hakuna mwanadamu amekamilika. Sisi wote tu wa dhambi, na ndio maana tumewekewa kitubio, maungamo, tutubu, tuungame ili Mungu atusamehe. Baadhi yetu kweli tunatoa, ila baada ya kutoa tunaendelea na maisha yetu yale yale ambayo hayamfurahishi Mungu. Inawezekana kabisa baraka ambazo Mungu amekupa pamoja na hali yako ya dhambi hiyo, laiti kama ungekuwa na hali nzuri ya kiroho, wenda baraka hizo ambazo unazo zingekuwa mara tatu, zingekuwa mara 10. Kwa kuwa kuwa tajiri ndani ya Kristo si dhambi. Dhambi ni umepataje utajiri au unautumiaje utajiri. Hiyo ndo dhambi, hilo ndo kosa. Lakini kuwa tajiri si kosa, bali unautumiaje utajiri au umeupatapataje utajiri. Maisha yetu ya dhambi, kukaa muda mrefu bila maungamo, bila toba, yanatufanya Mungu asitubariki zaidi. Maanake ana wivu, anaumia. Wenda wewe leo usingekuwa na hiyo gari moja tu, lakini kuna sehemu Mungu hafurahishwi na maisha yako, hafurahishwi na maisha yangu. Kwa kila mmoja apambane kuhakikisha ya kwamba anatoa, alafu ajiulize maisha yake. Sababu nyingine ni mapato ya aibu, kwamba kweli unatoa, lakini unachotoa kanisani ni pato lako la aibu. Wewe unajua umepata kwa njia gani? Hiyo njia uliotumia kupata ni pato la aibu. Sasa Mungu hawezi kukubariki zaidi. Mwombe Mungu atusaidie tuwe na njia sahihi, njia nzuri za kujipatia kipato, ili kile kipato kwa Mungu kiwe cha baraka, kiwe cha neema. Mwombe Mungu akubadilishie kazi, akubadilishie biashara. Kama unaamini biashara hiyo, kazi yako hiyo, kipato chake ni cha aibu, hebu mwombe Mungu. Mungu anaweza akubadilishie namna ya kujipatia kipato ili utoe ubarikiwe zaidi. Kuna sababu 24 ambazo zinapelekea baadhi yetu tunatoa ila hatubarikiwi zaidi. Leo nimegusa hizi sababu tano sita. Tukutane sehemu ya pili ya mwendelezo wa mjadala huu mpaka utakapomaliza sababu zote 24 ambazo zinasababisha baadhi yetu tunajitahidi kutoa ila baraka ziko pale pale, haziongezeki. Na mwanadamu jinsi alivyoumbwa lazima upevuke, lazima ukue kiroho na kimwili. Kama umri unaongezeka, uzito unaongezeka, na baraka za Mungu na neema za Mungu zinapaswa kuongezeka. Vikwazo tunavyo sisi wenyewe vinavyopelekea baraka za Mungu katika maisha yetu zisiongezeke. Na kusii usikose mwendelezo wa mada hii sehemu ya pili, sababu 24 ambazo hupelekea baadhi yetu tunatoa sana ila hatubarikiwi zaidi. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Magono ga Mahele, nintegemee Mungu mwana wa Parochi Ndimbo Ndimbo Junior.
Mungu akubariki.